Speaker, thank you very much for this time. Mr. Speaker, wacha niongelelee hii mada ya ODM ya Oburu Odinga kutaka power. Baba Raila Amolo Odinga alipokufa akaenda mbinguni, saa hii amepewa cheo, yeye ndio waziri wa maji. Ndio maana tuko na mvua mingi saa hii, na tumebaki kwa ODM. Baba alikuwa anatupatia 6 piece, lakini bahati mbaya saa hii tuko na Sangwenya 6. Sangwenya 6 wa ODM. Sangwenya 1 ni Oburu Odinga. Sangwenya 2 tuko na Gladys Wanga. Sangwenya 3 tuko na Junet Mohamed. Sangwenya 4 tuko na Mbadi. We have got Opiyo Wandayi and Atandi. Mr. Speaker, wakati ambao Oburu Odinga anataka kwenda kwa meza kubargain na sisi, swali yenye tunataka kumuuliza ni anajua tunataka nini? Mr. Speaker, Mr. Speaker, protect me. Naomba William Samoei Ruto ajaribu kuwatetea jamii ya Wajaluo wale ambao wanateswa pale Migingo Island. Kwa sababu gani? We as the River Lake Nilotes, the only economic activity yenye tunafanya ni fishing. Lakini kama tunafanya fishing na tena tunadhulumiwa na serikali ya Uganda, Mr. Speaker, ningependa kuambia William Samoei Ruto azingatie hayo maneno. Kwa sababu gani? Sisi kama Wajaluo tulishaamua hata ikiwa ni ngumu namna gani, William Samoei Ruto tutaenda kumwapisha pale Migingo Island. Na this time round hakuna kutumia polisi. William Samoei Ruto hata akiiba kura ni sisi ndio tutalinda, na hiyo uongozi ni sisi ndio tutailinda. Na hao wa Mount Kenya wenye walimwapisha wakaona ya kwamba ingie State House, wajaribu tu kumtoa peke yao, lakini sisi hatuko kwa hiyo vita. Mr. Speaker, nikimalizia hii mada ya William Samoei Ruto kutoa pesa mingi pale kanisani. Mr. Speaker, mimi ningependa kumwambia William Samoei Ruto hivi. Saa hii hatutaki kuona pesa mingi ikitolewa kama sadaka kwa kanisani. Alete kwa mayouth, kwa sababu hawa mayouth hawana kazi, hawa wamama wanahitaji empowerment. Na hata saa hii inafaa government ishatoa emergency funds ya kusaidia wale ambao wamepitia hasara kupitia hii mvua yenye imekuwa mingi. Bado hatujasikia serikali imetoa msaada. Ukienda pale Alego Usonga, Usonga yenyewe tuko na shule zingine already zimeingiwa na maji, hata watoto hawawezi ingia kwa madarasa. Bado hatujasikia Atandi amefanya kitu, na wao ndio, yeye ndio Sangwenya 6 wa ODM. Badala ya kuchukua pesa wasaidie wale ambao wamepata shida ya maji, wao kazi yao ni kutafuta power kule na huku na kule. Mr. Speaker, mimi ningependa kusema serikali isaidie wananchi na hii mvua yenye inasumbua walete suluhisho. Asante.